Ifanyie kazi nafsi yako, wastakmil fadailaha fa anta binafsi la biljismi insana. Unaitwa mwanadamu kwa sababu ya nafsi. Nafsi ikitenganishwa na kiwiliwili utaitwa marehemu. Kwa hiyo ifanyie kazi nafsi yako, ipambe nafsi yako. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu mwenye kuitakasa nafsi akaipamba kwa mambo mema na mazuri, na amekula hasara aliyeiachia nafsi ikawa inakwenda kama haina mchunga, ikawa inakwenda kile inapopataka. Bila shaka huyo amekula hasara. Thamani yako ni moyo wako. Basi moyo wako usiruhusu akae mtu ambaye hastahiki kukaa katika moyo huo. Usiweke kitu ambacho hakistahiki kukaa katika moyo wako, kwa sababu moyo wako ni kiungo muhimu sana. Hapo anafaa kukaa yule mwenye mapenzi ya kweli na wewe, na wa kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja anasema, lamma alimtu bi anna qalbi farighun mimman siwaka mala'atuhu bihudaka wa mala'atu bikulli minka hatta lam ada minni makanan khaliyan siwaka. Nilipotambua mimi kwamba moyo wangu upo wazi, anaweza kuingia mtu yoyote akauendesha moyo huo, kinaweza kuingia kitu chochote kikakaa katika moyo huo. Basi anasema nilipotambua hivyo, mala'atuhu bihudaka, moyo wangu nikaujaza uongofu wako Mwenyezi Mungu, wa mala'atu bikulli minka, na nikajaza kila kinachotokana na wewe Mola wangu, hatta lam ada minni makanan khaliyan lisiwaka, mpaka nikawa sikuacha nafasi ambayo anaweza kukaa mwingine zaidi yako wewe Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kuhusia ndugu yangu, ipambe nafsi yako kwa mambo mema na mazuri, ili siku hiyo utakaporudi kwa Mola wako.